Wamesema licha ya kuondoa adha nyakati za mvua na kuongeza usalama kwa kiasi kikubwa, lakini pia ujenzi huo umesaidia mji wa Musoma kuwa katika taswira ya kung'aa licha ya sehemu kubwa ya eneo lake kuzungukwa na maji ya Ziwa Victoria.
Kutengenezwa kwa barabara hizi kwa kweli zimetuletea sura nzuri kwenye mji wetu wa Musoma, na barabara zimekaa katika ustaarabu, zimepangika vizuri na zimenyooka. Nachokisema kwa kuwashauri watengenezaji wa barabara hizi wajitahidi sana kuzisafisha, kwa sababu hatuhitaji tena turudi kwenye zama tulikotoka.
Kwa kweli kero iliyokuwepo ya barabara kwa sasa hivi imekuwa historia. Mji wa Musoma sasa hivi kwa barabara kwa kweli tumejitahidi kwa kiasi fulani. Lami nzuri, taa nzuri, kwa kweli kwa kiasi fulani pamependeza sana.
TARURA ambao ni wasimamizi wa barabara katika manispaa Musoma wamesema mpango uliopo ni kuhakikisha barabara zote zinapitika nyakati zote bila kuwa kikwazo kwa wananchi.
Tuna fedha za mfuko wa barabara ambao tunatumia kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kila siku, kwa maana ya barabara za lami na barabara ambazo ni za vumbi pamoja na changarawe zilizoko katikati ya mji na nje ya mji. Na kwa mwaka wa fedha huu tuna jumla ya shilingi bilioni 1.6 na tayari tumeshatangaza kazi na wakandarasi wako kazini kwa asilimia tofauti tofauti.
Kuna baadhi ya barabara tumepewa ruksa ya kufanya rescoping. Tunajaribu kurescope baadhi ya barabara kulingana na uharibifu, tunazikarabati. Lakini pia kwa zingine tumeingiza kwenye bajeti, zingine ziko kwenye bajeti ya 19-20 kwa ajili ya marekebisho. Tumeanza marekebisho makubwa barabara za Rwamlimi, tumeshaanza marekebisho kulima na kuweka vifusi.
Mstahiki Meya manispaa Musoma Captain mstaafu Patrick Gumbo amesema mpango wa manispaa hiyo ni kuendelea kuboresha barabara za ndani kadri inavyowezekana.
Tunao matarajio ya awamu ya pili ya programu ya Tactics ambayo tumeweka makadirio ya kilomita takribani 20. Kwa hiyo matarajio yetu na hizo zikipatikana zitatanua mtandao wetu mpaka kufikia urefu wa kilomita zisizopungua 43.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.